Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Meka Online TV, na hii ni fainali katika ligi ya Engineer Ezra John Chiwelesa Cup iliyofanyika ndani ya kata ya Kabindi dhidi ya Runazi FC na Rwekubo FC. Mtanange huu ulishuhudiwa na wananchi mbalimbali wa vitongoji vinavyopatikana ndani ya kata ya Kabindi pamoja na viongozi waliohusika katika usimamizi wa ligi hii akiwemo Mheshimiwa Diwani Philbert Lugemalila Luhubula ndani ya kata ya Kabindi na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Biharamulo. Hadi kufikia dakika 90 katika mchezo huu ulikuwa na ugumu wake, ambapo ulipelekea timu hizi mbili kutoka kwa sare ya 2-2, hivyo kupelekea hatua ya matuta kufanyika ili kumwamua mshindi ni nani katika fainali hizi za Engineer Ezra John Chiwelesa Cup. Baada ya hatua hii ya mikwaju ya penalti kukamilika, timu ya Runazi FC iliibuka mshindi kwa magoli ya penalti 4-3 dhidi ya Rwekubo FC na hivyo kuwa mshindi wa kwanza, ambapo alijinyakulia kitita cha shilingi 200,000 pamoja na jezi, na mshindi wa pili ambaye ni Rwekubo FC aliondoka na kitita cha shilingi 100,000 pamoja na jezi, na mshindi wa tatu Chebitoke FC alichukua jezi seti moja.
Michezo hii akuleta michezo hii ili tutengane, lengo tuwe pamoja. Leo zawadi zinatoka ili tuendelee kucheza sisi kama sisi kama timu ya marafiki hapa nyumbani, si ndio? Leo ligi ingefanyika ndani ya wilaya, jezi hizi msingezipata Kabindi, ndio. Lakini zimekuja hapa ili vijiji vyote viwe vinacheza hapa nyumbani, si ndio? Na kama tulivyosema, mshindi wa kwanza ana zawadi yake na jezi, si ndio? Mshindi wa kwanza anapata shilingi ngapi?
200,000.
Mshindi wa pili Na mshindi wa tatu.
100,000.
Na saa fupi zilizotolewa na katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Biharamulo ndugu Edi Nabusu katika makabidhiano ya zawadi hizo kwa washindi.
Basi sawa.
Mungu kwa michuano yote kutoka salama, lakini pia tuwashukuru viongozi wadogo wadogo waliosimamia hii michezo. Pia tumshukuru Mheshimiwa Injinia kwa kutuwekea ligi hii. Vijana wote tumechangamka, tumeonyesha kitu. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana, asanteni.
Ripoti kutoka hapa yalipofanyika mashindano haya ndani ya viwanja vya Runazi Sekondari, ni mimi mtangazaji wako Mwalimu Shabani Yusufu Shabani.